Mtazamaji, je, umewahi kufikiria kwamba ajenda nyingi zinazosambaa, matukio na hata historia unayoijua inaweza kuwa inasukumwa na vyombo vya siri vinavyojificha? Siri ambazo kama tukizichambua kwa undani zinaweza kubadilisha kabisa mtazamo wetu juu ya dunia. Karibu tena katika mfululizo wetu wa kuchambua kitabu cha Behold a Pale Horse kilichoandikwa na William Cooper. Katika video iliyopita tulichunguza sura tatu za mwanzo za kitabu hiki, kutoka silaha za kimya na jamii za siri hadi kiapo cha siri cha mashirika yasiyojulikana. Lakini safari yetu haijaisha. Leo tunazama zaidi kwenye ufunuo wa kushtusha unaotolewa katika sura ya 4, ya 5 na ya 6 ya kitabu hiki. Tutaangazia Secret Treaty of Verona, mkataba wa kushangaza uliokuwa na nia ya kudhibiti demokrasia. Kisha tutazungumzia sura inayosema Goodbye USA, Hello New World Order, ambapo Cooper anadai kufichua jinsi Marekani na dunia inavyopoteza uhuru wake kwa ajenda ya ulimwengu mmoja. Na mwisho tutaingia katika sura ya 6 inayochambua swala lenye codename ya HR 4079 na FEMA, ambapo ni mpango mzito na mkubwa uliopangwa kutokea wakati mamlaka ya serikali ya Marekani ipo wakati wa dharura. Kama kawaida, huu si uchambuzi wa kawaida, ni mwaliko wa kufikiri, kujifunza na kuhoji. Na kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo sasa ili usipitwe na sehemu nyingine za mfululizo huu na uchambuzi wa vitabu vingine vinavyokuja. Safari yetu ya kufumbua siri inaendelea, na bila kupoteza muda, hebu tuanze. Tukiendelea na safari yetu ya kuchambua ufunuo wa kipekee kutoka kitabu cha Behold a Pale Horse cha William Cooper, sasa tunahitajika kuelekeza umakini wetu kwenye sura ya 4 inayozungumzia Secret Treaty of Verona, mkataba wa siri wa Verona. Sura hii inatufunulia mkataba wa kihistoria ambao ulifanywa nyuma ya pazia ili kudhibiti demokrasia na kuzuia mabadiliko yoyote yanayoweza kuleta uhuru zaidi kwa watu. Mkataba huu ulitiwa saini mwaka 1822 na mataifa kadhaa ya Ulaya kwa lengo la kuzuia mapinduzi ya kijamii na kisiasa yaliyokuwa yakichipua wakati huo. William Cooper anasema hivi.
The Secret Treaty of Verona was designed to thwart the forces of democracy, to crush any movement that threatened the established order, and to maintain control over the masses through the use of military intervention and covert operations.
Kwa Kiswahili, Cooper anadai kwamba mkataba wa Verona wa siri ulilenga kuzima nguvu za kidemokrasia, nguvu ambazo walidai wao wenyewe ndio wametengeneza, ili kuzuia harakati yoyote inayoweza kutishia utawala wa kisiasa wa wakati huo na kudhibiti umma kupitia uingiliaji wa kijeshi na operation za siri. Ni muhimu kuelewa kwamba mkataba huu, ingawa haukujulikana kwa wengi, ulikuwa na athari kubwa kwa historia ya kisiasa na kijamii. Inadaiwa kwamba mkataba huu uliwezesha nchi za Ulaya kudumisha nguvu zao kwa kutuma majeshi na vyombo vya siri ili kushikilia mamlaka. Cooper anasisitiza kuwa mkataba huu ulitengeneza msingi wa udhibiti wa kimataifa na kwamba jamii za siri zinazojulikana leo kama Freemasons zilihusishwa katika kuhakikisha kuwa azimio hili linashikiliwa. Kwa kweli, mkataba huu ulijitokeza kama kikwazo kikubwa kwa mabadiliko ya kweli katika jamii, kwani mataifa yaliyohusika yalitumia nguvu zao ili kuhakikisha hakuna mabadiliko ya kijamii yaliyoleta uhuru wa kweli kwa watu. Uwepo wa mkataba huu unatoa picha wazi ya namna nguvu za siri zinavyotumika kushikilia utawala na kudhibiti mabadiliko. Lakini je, ni vipi mkataba huu unavyoathiri maisha yetu ya kila siku? Cooper anadai kwamba mkataba huu na mikataba mingine ya siri imeunda mfumo wa kidikteta wa ulimwengu ambapo baadhi ya viongozi wa kisiasa na taasisi wanatekeleza ajenda zao za siri bila umma kujua. Ni wazi kwamba mkataba huu haukuwa tu kuhusu kudhibiti Ulaya, bali pia ilikusudiwa kuwa mfano wa kudhibiti mataifa mengine duniani. Hii inatufanya tujiulize, je, bado kuna mikataba kama hii inayoendelea kutumika leo? Tafakari na shirikisha maoni yako hapo chini. Tukiendelea na uchambuzi wetu wa Behold the Pale Horse, sasa tunafikia sura ya 5 inayoitwa Goodbye USA, Hello New World Order. Sura hii inatufunulia ufunuo wa kustaajabisha sana, ambapo Cooper anaeleza kwa undani jinsi Marekani inavyopoteza uhuru wake na jinsi dunia nzima inavyoelekea kwenye mfumo wa utawala wa dunia moja. Cooper anadai kuwa ajenda ya New World Order ni hatari kubwa kwa uhuru wa raia na usalama wa taifa, na kwamba hatua za kudhibiti nchi zinachukuliwa kwa siri. William Cooper anasema
The New World Order is a plan to create a global government that will rule over every nation, and America is being quietly dismantled to make way for this new order.
Kwa Kiswahili, Cooper anadai kwamba New World Order ni mpango wa kuunda serikali ya ulimwengu mmoja inayotawala kila taifa na kwamba Marekani inavunjwa kimya kimya ili kupitisha utawala huu mpya. Cooper anadai kuwa mataifa makubwa kama Marekani, kama taifa lenye nguvu na uhuru wa kipekee, inajikuta ikianguka kwa mikono ya wale wanaotaka kuanzisha serikali ya ulimwengu mmoja. Hii inatufanya tujiulize, je, Marekani bado ina uhuru wa kweli au kuna nguvu zinazozunguka nyuma ya pazia zinazotaka kuiondoa Marekani kwenye umoja wake na kuingiza mfumo mpya wa utawala wa kimataifa? Katika sura hii, Cooper anazungumzia mabadiliko makubwa katika mfumo wa serikali ya Marekani na jinsi mifumo ya kiserikali, kijeshi na kifedha inavyoshirikiana ili kuanzisha agizo la ulimwengu mmoja. Anadai kwamba wazo hili linategemea udhibiti wa umma kupitia vyombo vya habari ili kutekeleza sera za dunia mpya. Cooper anaendelea kusema hivi.
The plan for the New World Order has been in place for decades, and now they are close to achieving their goals. The United States, once a beacon of freedom, is now just a pawn in a larger game.
Kwa Kiswahili, Cooper anasema kwamba mpango wa New World Order umekuwepo kwa miongo kadhaa na sasa wanakaribia kufikia malengo yao. Marekani ambayo ilikuwa ikiwakilisha mfano wa uhuru sasa ni kipande tu cha mchezo mkubwa. Sura hii inatufundisha kuwa New World Order ni zaidi ya nadharia, ni mpango ulio wazi na unaoendelea kutekelezwa kwa siri. Inadaiwa kwamba hatua muhimu zimechukuliwa ili kuhakikisha kwamba Marekani inakuwa sehemu ya mfumo wa utawala wa kimataifa na kwamba udhibiti wa kisiasa na kifedha unahamia mikononi mwa wachache wa nguvu za kimataifa. Lakini swali kuu linabaki, je, watu wa Marekani na dunia kwa ujumla wanajua kuhusu mpango huu? Na je, ikiwa ni kweli, tutashuhudia kipindi cha mwisho cha uhuru wa kitaifa na kidemokrasia? Katika sehemu hii pia Cooper anazungumzia mafanikio ya mashirika ya kifedha na vyombo vya habari katika kutekeleza ajenda hii ya ulimwengu mmoja. Anaongezea kuwa nchi nyingi zimekuwa zikikubali kwa siri mikataba inayounga mkono New World Order, huku wakikataa kufichua hadharani ukweli huu kwa umma.
The media plays a crucial role in shaping the public perceptions, making it easier for the secret powers to push forward their agenda without facing major resistance.
Kwa Kiswahili, Cooper anasema vyombo vya habari vina jukumu muhimu katika kubadili mtazamo wa umma na inakuwa rahisi kwa nguvu hizi za siri kusukuma mbele ajenda zao bila kukutana na upinzani mkubwa. Sura hii ya tano inatufanya tujiulize kuhusu umakini wa maamuzi tunaofanya, kwani hadi sasa imeongelea muktadhari wa hatari inayozunguka New World Order na mikakati inayotumika ili kufanikisha malengo haya. Tumeona Marekani na dunia nzima jinsi zinavyokumbwa na mabadiliko makubwa. Sasa tuchukue hatua moja mbele na tuingie kwenye sura ya sita ambapo maswali ya kikatiba yanajitokeza kuhusu utawala wa dharura. Tukiendelea na uchambuzi wetu wa Behold the Pale Horse, sasa tunafikia sura ya sita inayozungumzia HR 4079 na FEMA. Sura hii inachunguza jinsi Marekani inavyojipanga kwa utawala wa dharura. Cooper anadai kwamba hii ni sehemu ya mpango wa kudhibiti taifa kwa kutumia FEMA, Federal Emergency Management Agency, na kwamba mabadiliko haya yanaashiria kujiandaa kwa mabadiliko makubwa ya kisiasa na kijamii katika taifa. William Cooper anasema
HR 4079 is a bill that grants the government the power to declare martial law, suspend the constitution, and establish totalitarian regime in the event of a national emergency.
Kwa Kiswahili, Cooper anadai kwamba HR 4079 ni sheria inayoipa serikali nguvu ya kutangaza sheria za kijeshi, kusitisha katiba na kuanzisha utawala wa kidikteta wakati wa dharura ya kitaifa. Cooper anasema kuwa lengo ni kuimarisha udhibiti wa serikali juu ya wananchi na kwamba hatua hii ni moja ya njia zinazotumika kuhakikisha kuwa serikali inakuwa na nguvu zaidi katika kushughulikia matatizo makubwa au mizozo. Pia anadai kuwa lengo ni kupoteza uhuru wa kikatiba na demokrasia kama tunavyoijua leo.
The government is preparing for the worst case scenario by laying the groundwork for martial law. They want to control the population and enforce their agenda without any legal restrictions.
Kwa Kiswahili, Cooper anasema serikali inajiandaa kwa hali mbaya zaidi kwa kuweka msingi wa sheria za kijeshi. Wanataka kudhibiti wananchi na kutekeleza ajenda zao bila vikwazo vya kisheria. Sura hii inafanya tujiulize kuhusu nafasi ya FEMA na nguvu zake. Cooper anadai kwamba FEMA imekuwa na jukumu kubwa katika mchakato wa maandalizi ya dharura Na kwamba inadhihirisha mpango wa kudhibiti watu wakati wa mizozo, ikiwa ni pamoja na vita, majanga ya asili na hatari zingine za kimataifa. Hii inatufanya tujiulize, je, FEMA ni chombo cha usaidizi wa dharura au kuna lengo lingine la siri nyuma uanzilishi wake? Cooper anasema,
The plans for martial law and FEMA's role in it have been in place for many years. They are now in the final stages of preparing for an event that could trigger the imposition of these emergency measures.
Kwa Kiswahili Cooper anasema mipango ya sheria za kijeshi na jukumu la FEMA katika hayo imekuwa ikipangwa kwa miaka mingi. Sasa wako katika hatua za mwisho za kujiandaa kwa tukio ambalo linaweza kuamsha utekelezaji wa hatua hizi za dharura. Katika sura hii Cooper pia anataja kuwa mswada wa HR 4079 na uhusiano wake na FEMA unalenga kutoa nguvu nyingi kwa serikali na kwamba hii ni sehemu ya mchakato wa kuelekeza utawala wa kidikteta. Inadhihirisha jinsi nguvu za kifedha na kisiasa zinavyoweza kuunganishwa ili kutawala taifa kwa udhibiti kamili, na kwamba raia wanaweza kupoteza haki zao za msingi kwa urahisi.
If martial law is enacted, citizens could lose their rights and the governments would have full control over every aspect of their lives.
Kwa Kiswahili Cooper anasema iwapo sheria za kijeshi zitatekelezwa, raia wanaweza kupoteza haki zao na serikali itakuwa na udhibiti kamili juu ya kila sehemu ya maisha yao. Sura hii inatufanya tufikirie kuhusu hatari ya kuchukua uhuru wetu kwa kisingizio cha hali ya dharura. Je, HR 4079 ni hatua kujiandaa kwa dharura au ni njia ya kusukuma mbele utawala wa kifedha na kijeshi? Na je, kama mabadiliko haya yamepangwa kwa siri, tunapataje habari sahihi na haki za kikatiba kwa wananchi wetu? Fahamu hili ni suala la Marekani mpaka sasa, ila kiashiria kiko wazi kuwa hapo ni mwanzo tu, mwisho wake ni kwetu sote. Na hivyo ndio tunamalizia uchambuzi wetu wa sura ya 4, 5 na 6 za kitabu cha Behold a Pale Horse cha William Cooper. Nakumbusha tena kuwa kitabu cha Behold a Pale Horse kinapatikana kwa lugha ya Kiswahili. Nitafute WhatsApp kupitia namba hiyo ili kujipatia. Katika sura hizi tumeshuhudia jinsi mkataba wa Secret Treaty of Verona unavyoshughulikia kudhibiti demokrasia na jinsi Marekani inavyopoteza uhuru wake kwa ajenda ya ulimwengu mmoja. Tumetambua pia mipango ya serikali kupitia HR 4079 na FEMA, ambapo udhibiti wa dharura unaweza kumaanisha kupoteza haki za raia. William Cooper kwa maneno yake moja kwa moja anatuonyesha jinsi ushawishi wa jamii za siri, mikataba ya kimataifa na nguvu za serikali zinaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa demokrasia yetu. Tunajikuta tukijiuliza maswali makubwa. Je, tutapataje ukweli na uhuru wakati mikono ya udhibiti inazidi kutufikia? Huu ni mwaliko kwetu sisi sote kuwa na tahadhari na kuhoji kila hatua inayochukuliwa na serikali na mashirika ya siri ili kuhakikisha tunalinda uhuru wetu na haki zetu. Hadi mfululizo huu utakapoendelea, tukutane tena kwenye sehemu inayofuata safari yetu kugundua siri zilizofichwa. Tafakari kwa makini na usisahau kushiriki maoni yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Pia like, share pamoja na kusubscribe. Asante sana, endelea kuwa na Kizani, sehemu ambayo siri na elimu nzito hufichuliwa.